Nyũmba mũrega nĩ ndĩmwĩrire niĩ ndacoka ngũkorwo thĩinĩ wa kajacuzzi na nĩwona harĩa ndĩ manze, it's so beautiful and I am really enjoying. So game drive yuma njega mũno, tuona nyamũ, tuona the big five, I'm sure nĩ waciona hau ũguo mbere. So thaa ici I want to enjoy in the jacuzzi and guys, ndirĩ nyika ndĩna, I have a friend of mine etagwo Terry. Terry, she's a good friend of mine, tumekuwa na yeye, so I want us ndĩrenda ũke have a girls talk. Terry, so come.
Ah. Ay, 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 poa.
Hey, I know.
Oh. Iko sawa sana. Oh my God.
Iko fiti mamo Terry.
Poa sana manze, it's so good to relax.
Terry Njuguna.
Eh.
Nĩkĩ ũratũticina gĩthũngũ? Acha mtari Njuguna.
Let me tell you guys, Kikuyu yangu iko kwingine manze, but
Ambe tũgeithie na Gĩkũyũ.
andũ a nyũmba mũrega. Njĩtagwo Waithera wa Njuguna. And I'm happy to be here, man.
Karibu mami.
Yes.
Manze, it's fun. And did you know Emayan means blessed?
Oh, really?
Yes. Tuko Emayan, guys.
Oh.
Na Emayan kai kumebarikiwa.
Tuko mahali kumebarikiwa.
That's why we look blessed too.
Hey. Awesome.
Yeah.
Hey, but it feels so good to relax. Unajua tumeshinda game drive the entire day, tumerudi, tumechoka.
Yeah. Hey, man.
So here we are in the jacuzzi.
Yeah. And it's very important kwa madem kujitreat.
Feels so good. Yeah.
Unajua?
It's true. It's true.
Eh, hebu ambia.
Alafu pia ukicheki hizi madeals zinakamingi za bonfire za nini, as in any tour and travel yenye wanashindanga wamepost manze, nipo unaangukia kadeal unaenda unajitreat hata kama ni once in a year.
Yeah. Yeah.
Like for me last year nilienda Coastal and that was it.
Just wow.
Then sasa hii mwaka unaona nimeka Masai Mara and that's it. Mwaka itaisha vizuri, at least nimeenda mahali.
And yeah.
Ni important.
Na slide.
Mbona una slide?
Naenda kuongea nikiwa hapa then
Masaibu ya kutozoea jacuzzi.
unachoma. Unachoma.
But you guys, I wish mnaweza kuwa hapa. Yani the water is smelling so nice.
It's so nice na nikamoto vizuri.
Yeah, plus also we are just here chilling, tunangoja drinks ziletwe.
Yeah.
So it's a good time, honestly.
Yeah.
Yeah.
So Terry, you one girl that really encourages me. Manze psyche yako, hard work yako.
Manze.
Manze, this girl is so hardworking. Na new lady motivated, like focused.
Yeah.
Akisema this is what I want, atahakikisha lazima atapata nini.
You do this.
Yeah, and she has been directing me even in my videos.
Yeah.
Anakwambia hapana, acha kufanya hivi, fanya hivi.
Yeah. Yeah.
She's the best producer. So Terry, I know you journey about being a plus size, kind of.
A plus size. Yeah.
Kindly tell us about it.
Well, me ku grow up I've always been a big child. Eh? Unaona wale watoto wenye ulikuwaga tu mnono. Yaani hakuna hata picha yangu moja ninakaa mdogo. Niko tu, can you smile? Niko tu hapo. Me, I was always a big girl. Yani I was always a chubby girl.
Yeah.
Hata ukisimama ati sijui class 4, class 5, mi niko hapo mkubwa, hata huwezi kosa kuniona. Yani I was so big, I was being laughed at nikiwa mtoi.
Oh, yeah.
I'm always sharing that story because it's true. Like kwanza hizi unajua hizi PE.
Yeah.
Ulikuwa unaambiwa ati oh tunaenda PE, so ni time ya kurace boy and a girl. Nilikuwa nashindwa na nachekelewa na watoto. I know it used to be so bad.
Oh.
Ama mnaenda kucheza na watoto, kupanda stairs unaambiwa kinono, umeshinda kupanda stairs.
Oh my. Kinono.
Kinono, kapumpum.
Kapumpum. Yeah.
Unaenda mahali mtu anashinda amekuchuna tu cheeks anakwambia kikanono, you know.
Oh yeah.
Such maze nive kanono, kanono.
Wako kanono.
Unafanywa hivyo yani, and sometimes you don't really really want to.
Eh. Oh yeah.
Plus again I really love eating. I love food. Like mimi ndakula, by the way.
Yeah.
Ndakula. Mimi ni wale wa utakula, tutakula nawe sasa na bado ulete ukiniambia tukule. Ehe, nitakula.
Itakula. Ehe.
But now hii time yote sijai kwa shida na weight yangu.
Okay.
But now after imefika a certain age in my early 20s, now I'm like, okay. Kidogo naanza kufeel sikai poa kwa mirror, naangalia tumbo, yani nimebuy ka dress lakini akanitoi poa kwanza hapa kwa tumbo, nakaa vibaya.
Vibaya. Eh, yeah. Oh, ili affect esteem yako?
Yeah, it did because mtu anakukatia anakwambia, kasupu uko, mi si msupu. Like I'm not beautiful enough, unajua.
Yeah.
So ilikuwanga hivyo doubting nini, self esteem ilikuwa chini, but I decided, you know what, I have to do something about it.
Eh.
So I decided to hit the gym.
Yeah, sure. Wow.
2018 mimi huyo nika decide ni hit the gym. Wacha nikwambie.
Yeah.
Kenye tunaonanga online, oh, watu wameinua machuma wanakaa all cute.
Yeah.
Hey, ilikuwa mateso. Can you imagine nilienda gym, nilianza na 106 kgs.
106.
Manze nasimama hapo niko nilifikaje 106?
106 kgs, let me tell you.
I can imagine.
I need was just a shock.
Yeah.
Alafu nguo unaanza kunotice tu nguo ulikuwa unavaa 2010, 2011 hazivaliki, na unajambeza ah, nimegrow tu, but umenona in real, by the way, umenona.
Hatuvaliki. Yeah.
Kaa nguo inakukata, umenona, acha story mob, umenona.
Yeah. Eh.
So after hapo nikaenda gym. Man, it was hard because body, by the time you adjust kufanya workouts, unaambiwa usikule hii, kula hii and all that.
Yeah.
Manze, it was crazy, but nikaanza ku lose weight pole pole, and yeah, imekuwa a healthy journey that I've been able to manage.
Oh. Yeah. Wow.
Hata kama sometimes tuna cheat, kama sahii tuko huku MIN, chakula ni kwa wingi, like una cheat, but I know my triggers.
Eh, yeah.
I know, okay, najua nikirudi home nita detox, nitafanya hivi na hivi and I'll go back to track.
Yeah, sure. Wow.
But kitambo ilikuwa ni kujiachilia, ni kujiachilia. I eat badly, as in mimi ni wale I turn to food, so nikijam na turn kwa food.
Let me take you back kidogo. Kuna story ulikuwa umenipatia ukiwa kwa mat.
Let me tell you.
What happened?
Aki niko na story nyingi za matatu.
I know.
Aki watu wa matatu, makanga.
Watu wa matatu, makanga.
Guy! Mnatutendanga, but it's okay. So mimi huyo nimeenda pale kwa matatu, mi ni watu wa Kasarani.
Ehe. Yeah.
Hai, watu wa Thika Road. So nimeenda pale, mi nangoja matatu. Of course kama unaenda town every day, hauwezi kosa kujua makanga mmoja ama wawili tu hapo hivyo.
Yeah. Eh.
So mimi huyo kuna makanga tunajuana naye, so nimefika hapo, mati yake iko almost kujaa, mi niko like zi sidai. So kufika hapo hivyo, huyo mzee ananiambia, "Yaani unakataa kuingia matatu yangu na nakupenda na hiyo unaona yako yote?" I was like, "Damn, damn, why?
What?
Why? Like, why do you say that?" Mwingine naye nimeingia vizuri, unaona hii kiti inakuanga hapa hivi, hii hapa hivi, ukiingia tu kwa mlango hapa.
Nicheke kidogo. Yes.
Nimekaa hapo hivyo, makanga ameitisha do, ameitisha do, amekaa hapo next. Mimi nafikiri ananiambia, "Madamu uko msupa." Alinama ako like, "Madamu umenona." Yaani matatu inakuwa ngori, ama umekaa tu kiti yako juu sasa unajua cause ya surface area umeoccupy three quarter.
Yeah.
Sasa kiti yako ndo ya mwisho ukioccupyiwa, yani everyone else anakama amepita, yako ndo ya mwisho. As in, you can just tell by some things.
Oh my.
So yeah.
Ha, na journey to reduce weight. Unajua mi husema ni lazima nianze ku workout. Nimeanza na two squats. Nimefanya tano, niko kwa mirror, niko imeongezeka.
Yeah. Unaangalia kama inaongezea.
Unaangalia hips, unaangalia manyuma kama zimeongezeka.
Kama imeongezeka.
Like umemanage aje kukua? Like you've been consistent kwa gym, ume work out and you're looking so good.
Thank you.
Yeah.
Thank you. For me, napenda kuwork out. First of all, for me it's not a hassle kuwork out.
Yeah.
Shida yenye mimi nilikuwa nayo ni food. So unaona mi nimekwambia nimependa food from kitambo. So mi nakulanga.
Yeah.
So mimi na food hapa kwa hapa.
Wewe na chakula hivi.
But for working out, mi hata uniambia tukimbie hapa, ah, tufanye squats, tufanye hivi, ah, me I'll do it. Me I love working out. But now food ndo ilikuwa shida kubalance.
Okay.
So it wasn't easy. Hata nikienda training, unaambiwa, okay, umekuja training, but now you see the first year niki 2018, cause niliingia August. Nilikuwa na train fiti.
Yeah.
Monday to Friday nilikuwa na train fiti.
Okay.
But ikikam kwa food, nikirudi home nakula vibaya.
Oh yeah.
Nakula machapo.
Yes.
Of course si mbaya, it's just that kama unataka ku lose weight you need to avoid meat.
Yeah, sure, I agree.
So nikaanza kukula vibaya. So on one end ninaenda training, nina sweat na I'm seeing the gains, lakini kuna hii side ingine inanibo ya food, ya food ni noma.
Yeah, food inaharibu. And actually nilisikia ukitaka ku lose weight, 70% watch on your food, 30% your workout. Is it true?
Is your workout. It's so true.
What?
By the way, you can lose weight on just eating.
Okay. Yeah.
Like sahii nikuandike meal plan, nikwambia Wahu, okay, so in the morning I need you to eat this. If you don't have this, eat this.
Okay.
At lunchtime nataka either ukule hii ama I'm giving you portions, I'm giving you a meal plan. You can lose weight on that than nikikwambia workout yetu unakula vibaya.
All right. Okay.
Because you are what you eat. People, watu husema, ah, uongo, but you are what you eat.
What you eat?
You are what you eat.
Umeniambia tu hapa tumbo ni elastic.
Saizi ni elastic. Tumbo yako ni elastic, so what you feeding it, ukifeed vitu mbaya na processed foods and things that zina take time kudigest, ina taking time kudigest, so tumbo yako inabaki pale.
Eh. Yeah.
The next time unakuja unaifeed burger, unaifeed pizza, iko tu pale.
Oh. Yeah. Oh my.
Unaona?
Inaendelea tu.
Inaendelea tu, it's elastic. So ni kenye unaifeed.
Ĩrathiĩ ĩkĩgucũkaga.
So that's unaambiwa, take a lot of veggies, take a lot of water, take a lot of fruits, because fruits inasaidia pia kwa digestion, zinaenda kwa damu, nini inaosha damu and all that.
Yeah. Yeah.
So food zenye una need kukula vitu simple sana, si vitu complex ati unajaza kisahani hata uoni ile side ingine.
Mtadi.
Ugali unakula.
Kama uko na vita nayo.
Manze unakula vibaya, haifai kwa hivyo.
Eh, okay.
It's just simple foods, but for me haikuwa easy by the way. Watu sema, oh, hey, ume lose weight, sijui unakaa poa. My friend, it has been a journey.
Yeah.
Acha sasa nikwambie sasa hii corona ikaanza.
Yeah. Wa.
Si imeanza March. By March I was, I think, 90 something.
Oi.
I was doing well. I was like, okay, sijarudi to my hundreds.
Okay.
Hiyo ndo nilikuwa najichocha nayo.
Yeah. Uko poa eh.
Hey, Corona ni nani? Si ikakuja, hatuko job. Nikaanza kukulanisha, nikakulanisha, I went back to 100, 103. So you can imagine I was almost going to where I even started my weight loss journey.
Oh my.
That is 106.
Cause it's the, yeah.
Nilianza 106. So by corona nilijipata niko 103. Kukula, kukula.
Yeah.
I wasn't working out, kukula. And I was just feeling bad. Unajua ile unasema siko job, nimesota, sina do, hakuna mtu ananijulia hali. So unajua hizo pity party, unajihurumia hizo.
I know.
So I ended up eating, I ended up doing so bad. So after hapo hivyo, nikaamua, you know what, let me join a group.
Okay.
So a group of my friends na huko home. Tukapatana tu nao, ni ile unaamba, maze tunakimbianga asubuhi, mimi kwanza kukimbia niko guy kukimbia hey, in the morning 5:30 niko Jesus, okay, tutawezana tu sawa.
Guy. In the morning. Yeah.
So now around your time sister yangu naye akashare meal plan fulani amekuwa akiifanya na inamsaidia.
Okay.
So I was like, okay, let me try it out.
Oh.
So I started working out in the morning and I'm eating healthy. So nika lose weight, kuanzia nilianza 103 and currently I'm at 88.
Okay. Currently, hey, congratulations, mama.
Yes, yes.
And you're looking so good.
Thank you.
Ebu, just say something to girls wenye wana struggle na self-esteem issues juu ya body size yao, manzee tumbo, ukivaa dress una kitumbo kiko hivi mpaka you're like, I hate myself.
Manze. Yeah. Yeah.
Unajua? What do you have to say?
There's that. There's that. And also pia kuna hii story ingine ya chali yako anakwambia lose weight, anakwambia manze si ujaribu ingia gym.
Oh yes. Pressure.
There's that. Yani umenipata nikiwa mkubwa alafu unaanza kuniambia wewe si uingie gym wewe, si ukate weight. Ah, manze I've always been like this surely.
Yeah.
But anyway, I'll tell you girls who are watching is that love yourself. You need to love yourself first. Ndo nikubali mtu mwingine aniambie you're beautiful and you're pretty, I have to tell myself first.
Yeah. Wow.
So what I always do with my best friend si kwa angalia kwa hiyo mirror, jiambie, you know what, you're beautiful, you're pretty, you got this, go for it.
Yeah. You're beautiful. Wow. Yeah. Wow. Wow.
You know, you're affirming yourself first.
Yeah.
So before hata mtu mwingine akuja kwambie, hey, manze umalize tumbo, ama anakwambie wawa wahu ukamaliza tumbo tu, tumbo.
Jua tu uko na kuoa.
Ah, we ni hivyo, we nakufikisha kwetu. Yani as in you wondering, okay, na sasa akipata mtoto, ukipata mtoto what happens?
Oh.
Because definitely you will add weight. But what will happen?
You'll never be the same again. Yeah.
You know, if you're making me lose weight constantly, ina hivyo ndivyo unanipenda, you know, it doesn't add up. So mwenye atakupenda atakupenda vile uko.
Yeah.
Jipenda vile uko. You're beautiful and you're pretty.
Wow, I love that.
Yes.
Motivational speaker.
We, andũ a Ngai.
Unabisha shigana.
Call my number, call my number inarun hapo chini, call my number for more details.
Wanashigana, wanabishigana.
Hey, manze, mi silipishi sana. Silipishi sana.
So guys, that is Terry, a good friend of mine, and Terry has a YouTube channel.
Yes, I do. We started a YouTube channel this year.
Yes.
I think mid this year, May, June hapo ikienda. And we are basically real people, honest people, authentic people who tuna decide kuongea kuhusu anything and everything.
Wow.
So tulianza na topic moto sana about body shaming.
Okay.
One of the stories nimeshare hapo hivi tuliongea hapo hivyo.
Yes.
So the YouTube channel to go and check is Terry and Tweri.
Wow.
Terry and Tweri.
Yes. Tuandikie hapo.
Tutaiweka tu hapo.
Eh.
Terry and Tweri. Go check it out. You can subscribe and also check out our content.
Yeah.
Na utabarikiwa pia.
Thank you. Thank you so much, Mama.
You're welcome.
May God bless you and may God's grace be with you as even you focusing to lose more weight.
Amen. Amen.
Unajua, it's important that watu wajue even the pettiest thing that unataka kufanya kwa life yako, you have to include God.
Yeah. Yeah. It's true. It's true.
Be it losing weight, you want the psyche to go to gym, manze, pray to God.
Yeah.
Na atakupatia tu your psyche like, yeah, everything will work out.
Pray. Eka tu Mungu mbele. That's it.
Sindio?
Just put God first.
Yeah.
Ni hivyo. Hata for you in your YouTube channel and all, put God first.
Yeah.
Even us coming here, manze. Aki, thank you again for tagging me along. Yani, na feel vizuri.
It's okay.
Nimekuja na bonfire. But anyway, even for us coming here and all, ni Mungu.
You're most welcome. Yeah.
Honestly, it's God. And even wewe unaweza pata opportunity kama hii ya kukuja.
Yeah, I agree.
So, changamka na life.
I agree. Kabisa, kabisa. And guys, go search Bonfire Adventures for at Facebook. Facebook wanajiita Bonfire Adventures and Events. On Instagram, it's Bonfire Adventures.
Yeah.
Manze, and book yourself a trip to somewhere.
Yeah. Hey, naona very soon ukienda Dubai.
So,
But ni sawa tu, usinisahau.
hallelujah, hallelujah.
Usinisahau, niweke tu kwa hiyo bag yako suitcase.
Ngoja, ngoja, ngoja. Madam Sarah Kabu, umesikia hiyo? Madam, from public demand.
Manze, but you're doing so well, manze.
Public demand, Sarah, inasema nile Dubai.
You're doing so well.
Thank you, thank you, thank you.
You're doing so well. Mi hupenda interviews, mi hupenda kenye unafanya.
Yeah.
I also love pushing you, unajua penye tumetoka.
Wow, I know, I know.
So, yeah, I love it. I love seeing good content.
Yeah, asante na Mungu akubariki pia.
Yeah. Amen.
Thank you, thank you. So guys, tukitoka hapa, we want to enjoy kitu like how many minutes? Like 30 minutes. And then we go for supper.
Yeah.
Nitakuwa nakuonyesha supper yetu and we are taking 6 Meal course.
Six, yes.
Terry.
Yes.
Na tuna lose weight.
Tuna lose weight, lakini tunachafua tu.
Ni tricky. Ni tricky.
Tunachafua tu, lakini tutaenda kudetox mbele.
Mbele, mbele, mbele. Otherwise, God bless you and thank you for watching.
Bye.
Bye.